Habari wakati mpendwa mtazamaji wa YouTube channel yangu. Katika muda mrefu sijapost tutorial yoyote kwenye channel yangu kwa sababu mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wangu na ubize kidogo. Kwa hiyo leo naomba nionyeshe kitu kidogo ambacho kitawasaidia sana watu ambao wanatumia Adobe Photoshop na vitu na programs, baadhi ya program ambazo zinahifadhi cache kubwa. Unakuta disk local disk C imejaa kama hivi, lakini ukiangalia kiuhalisia hujaweka vitu vingi kiasi hicho. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo vinavihifadhi ambavyo vinatokana na program ya Photoshop na baadhi ya program zingine. Kuna cache ambazo zinahifadhiwa kule ambazo zinakuwa zinajaza local disk C. Na leo nitaanza kukuelekeza jinsi ya kufuta vitu hivyo ili window yako iwe free. Utakuja kwenye window, utabonyeza window button, afu utaandika run hivyo. Ukishaandika run utafungua hii run, then hapa utaandika temp temp temp, utaweka okay. Zitafunguka vitu hivi hapa, vitu vingi. Uta control A, yani uta highlight zote, uta select zote, afu then utabonyeza shift delete. Itakuuliza unataka ku delete permanent, ndio, yes. Zitakazobaki hizo una skip, una skip, una skip zinazobaki. Baada ya hapo utaingia sehemu nyingine ambao utaandika tena run, alafu utakuja utaandika, utaweka asilimia, utaandika temp alafu asilimia, then utaweka okay. Vitakuja vitu vingine vingi hivi hapa, utabonyeza control A, then utabonyeza shift delete, utavifuta vyote. Vitakavyobaki una skip. Hii vitu vikijaa sana kwenye hii diski inasababisha kompyuta inakuwa slow, na saa nyingine kama unatumia Photoshop inakwambia kwamba sketch, inakwambia diski kuna vicho diski imejaa. Kwa hiyo unatakiwa unavifuta mara kwa mara ili uweze kupata storage ya kutosha. Utabonyeza tena vile vile run, then sasa hivi utaandika prefetch kama hiyo hapo. Haya, utaweka okay, then utakuja utafuta na hivi hapa pia shift delete, bonyeza okay, vitakavyobaki una skip. Yeah, hiyo shift delete maana yake ukifuta haviendi kwenye recycle bin. Kwa hiyo nikija kuangalia diski yangu utaona imeshakuwa free. Muda ule ilikuwa ina GB 7 free, sasa hivi ina GB 30 free. Kwa hiyo ilikuwa vile vitu vikupo GB 23.